Ambao waume zao wake zao imekuwa ndio miungu yao. Yaani hana namna ya kumsogelea Mungu kwa sababu kila akimwambia mambo ya kanisani hataki. Hivyo basi ninyi pia tunatambua juhudi zenu. Sio kwamba ninyi, na hili wanapenda kuambia wote, sio kwamba hawa ambao hawajafanikiwa kurudi kundini kwa sababu ya vikwazo ni wadhambi kuliko sisi. La hasha. Kuna wengine ambao maisha yao ni matakatifu kuliko ambao tupo kundini. Kinachotakiwa ni kila mmoja aendelee kufanya juhudi kwamba hata mimi nipo kundini nisidondoke, nisije nikawa nipo Mkristo kwa nje tu. Kuna wale ambao hawajarudi kundini, lakini ukienda maisha yao kwa kweli ni ya upendo, wanamtii Mungu isipokuwa tu basi kakipengele hako tu. Lakini nanyi mjitahidi kwamba haka kipengele muendelee kumwomba Mungu. Wale ambao wenza wenu ni wagumu kwamba waje wafunge ndoa, usichoke kusali. Mungu hufanya njia pasipo njia. Omba, fungamana na kanisa katika yote, endelea kusali. Wewe Mungu anakuona. Anasema Mungu aonaye sirini atakufanya nini? Atakujazi. Anafahamu nia ya moyo wako. Na hivi tusirudi tena kule kwamba nimebatiza mtoto na hivi nimemaliza kila kitu, na wengine tumetegea tu hili. Baada ya hapo utakuta wengine wamechukua hata bahasha ya zaka, si ndio? Utakuta imetolewa tu mara moja, baada ya hapo hairudi tena, ameshapotea mitini. Wengine wa pengine wameonekana onekana kwenye jumuiya hizi siku mbili tatu, baada ya hapo hatutaona tena. Mimi niwaambie na wakabidhi kwa huyu huyo aliyeinuliwa msalabani akasema, nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Na mkabidhi yeye, na ndiye aliyewapatia hizo neema za ubatizo na baraka alizowamwagieni. Ikiwa utamkimbia ni yeye, wala sio Mwakitalika, wala sio viongozi wa kigango wala jumuiya. Utakuwa umemtendea yeye. Kama utabaki mwaminifu kwake, basi aendelee kukubariki, na kama utakimbia, atakufuata popote yeye mwenyewe. Yeye anatupenda sisi katika yote, ila sisi mara nyingi ndio ambao tumekosa nini? Upendo kwake. Na ili tuamue, hebu msimame kwanza mliobatiza watoto. Mpo tayari kuendelea kumfuata Yesu au mtamwacha? Mpo tayari kumfuata? Hiyo ndiyo yenu, mmemwambia Yesu, sio mimi. Na hivi iwe hivyo, na niwaone kweli kanisani na watoto mwalee katika maadili ya Kikristo, kama ambavyo mwenyekiti wa parokia amezungumza, wabaki kanisani, wamekuwa ni watoto wa Mungu. Hivyo mwalee wadumu katika imani na muwasindikize katika maisha yao yote mpaka pale ambapo watakuwa watu wazima, wanaelewa wanachokiamua wao wenyewe. Wasije wakapotea kutoka mikononi mwenu, mtadaiwa. Waje wapotee wao wakiwa tayari wamefikisha miaka 18 kwamba wamejiamulia wenyewe, ila ninyi msidaiwe. Basi katika hilo Mungu awabariki sana, na kicho ambacho mmekitamka akitegemeze ndani ya mioyo yenu. Mketi. Mnatarajia kubariki ndoa ya Jumapili ijayo, nanyi tunawaombea. Mioyo yenu ielekezeni kwa Mungu, nanyi endeleeni kusali. Mungu amiminie baraka zake, amiminie wingi wa neema zake, kwamba kile ambacho mnaenda kukifanya, maagano ambayo mtafanya ya ndoa takatifu, kweli yabarikiwe na Mungu mwenyewe na yawe ya kweli kutoka ndani ya mioyo yenu, mkisukumwa na upendo kwa Mungu na kwa wenzi wenu. Tunawaombea nyote, na Mungu ategemeze hayo yote ambayo yanakuja mbele yenu yafanikiwe. Mwisho kabisa niwashukuru wana liturujia, wanakwaya kwa maandalizi ya liturujia nzuri, kwa kuimba liturujia iliyotulia, na yote yaliyofanyika yameenda vema. Tumemwabudu Mungu kwa utulivu, na tunajua kwamba sala zetu kutoka katika altare yake zimepokelewa. Vinginevyo basi nimshukuru pia paroko msaidizi kwa kutuongoza katika liturujia ya leo, katika misa ya leo. Tunamshukuru kwa yote, na niwaombe muendelee kutuombea mapadre wenu. Mtuombee tuendelee kuwa na afya njema na nguvu za kuendelea kuwahudumia kwa upendo. Msalaba baada ya yote ambayo atafuata, nadhani kuna chakula au ugali usubulinye. Msalaba ungebaki nasi, lakini kwa sababu sisi sio wachoyo, sio wabinafsi, wakapate na wenzetu. Basi katika yote Mungu awabariki sana, na neema za Mungu ziendelee kumiminika juu yenu. Makofi na vigelegele kwa Mungu.